Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila lao ninavyotoa. Babu Bidabida, napenda sana kukushukuru mwanafunzi wangu. Chaneli yetu hii ni mpya na imepiga hatua kubwa sana ndani ya mwaka huu na tumeianzisha ndani ya mwaka huu. Na kuomba sana mwanafunzi wangu, kama bado hujasubscribe basi bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe, na baada ya hapo utabonyeza all notification itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata update zangu kila siku, kila saa, kila dakika nitakavyokuwa na upload. Mwanafunzi wangu, na kuomba sana sana unisikilize, na leo tupo katika somo ambalo miujiza ya tangawizi katika kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wako ama mwili wa binadamu. Nimeamua kutembea na dawa, nimeamua kutembea na vyakula tunavyokula majumbani vinavyotuzunguka katika mazingira yetu halisia, ili mradi tuweze kujikwamua katika maradhi. Nimeamua kufungua YouTube channel, ama hili ni kikundi cha wanafunzi na ni darasa la kupata mafunzo mbalimbali kwa njia ya mtandao. Mwanafunzi wangu, sio kila ugonjwa unakimbilia hospitali. Basi kila ugonjwa unaopata ama unaokutokeza wa ghafla, aidha usio wa ghafla, basi wewe mwanafunzi wangu jaribu kujitreat mwenyewe kwa kutumia masomo yangu. Na ndio maana nimeamua kutoa masomo, tuna base kote kote, kwenye mitishamba, kwenye kitabu, kwenye matarasimu, ili mradi mtu aliyekuwepo ng'ambo na yeye aweze kupata faida ya masomo, na mtu aliyekuwepo mjini aweze kupata faida ya masomo, na mtu aliyekuwepo shamba ama kijijini aweze kupata masomo. Kwa hiyo leo Babu Bidabida napenda sana kukushukuru mwanafunzi wangu. Kabla tujaingia kwenye somo letu in deep zaidi, nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa kunisupport, kwa kunipenda, kwa kunijali. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atugaie pepo sisi sote, na tukipata umauti hata leo hii hata sasa, basi Mwenyezi Mungu atuandalie pepo Firdaus, tuungane na mitume yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende mbinguni tukiwa tuna nguvu tosha na mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Lakini pia hata duniani mambo yetu yawe safi kabisa na kila kitu kikae sawa. Napenda kukutakia heri ya mwaka mpya tunaoingia, lakini pia nahitaji kukutakia mwisho wa mwaka mpya mwema. Na we mwanafunzi wangu, heri ya Christmas. Basi na mimi babu yako napenda kutoa fursa kwamba Christmas yako nahitaji sana mwanafunzi wangu kama asante kwangu kwa vile tunafunga mwaka. Usiseme sijakuambia kwa sababu mimi ni mzee, sawa. Lakini leo tunaingia katika miujiza ya tangawizi katika kutibu maradhi mbalimbali. Tangawizi ingawa inajulikana kama ni chai, yani ni kiungo katika chai, lakini pia ni chakula ama ni mboga. Tangawizi pia ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Tangawizi inajulikana dunia nzima, all in the world, lakini pia inajulikana kama tiba ya magonjwa mbalimbali, tiba ya matatizo ya mmeng'enyo, tiba ya maradhi ya pumu, kifua na matatizo katika tumbo. Pia vile vile tangawizi inajulikana kama ni tiba ya matatizo ya meno, yani ya kutibu tatizo la meno. Kwa hiyo tiba ya tangawizi katika kutibu magonjwa mbalimbali, ama vile vile tutaangalia maradhi yanayoweza kutibiwa na tangawizi. Mfano mfupi, maumivu ya misuli. Ukiwa una tatizo la maumivu ya misuli, basi chukua tangawizi itwange mpaka ilainike, kisha pakaa sehemu yenye maumivu. Kwa hakika maumivu hayo yatakata kabisa kabisa. Lakini vile vile ukiwa na tatizo la mmeng'enyo, sio lazima wewe, hata ndugu yako, jirani yako, mgonjwa wako, na mtu yoyote, mwanao, mtoto wako, mkeo, mume wako akiwa na tatizo hili, basi unaweza ukamsaidia. Basi chukua tangawizi, changanya na asali, kula. Kwa hakika tatizo hilo utapona kabisa. Lakini vile vile tangawizi ina uwezo wa kutibu matatizo ya meno ya aina yoyote, yani tatizo la kinywa. Ukiwa na tatizo la kinywa katika mdomo wako, mouth yako, basi kwa hakika unaweza ukajitibu wewe mwenyewe pasipo kwenda hospitali.
Maumivu ya meno. Ukiwa una maradhi ya kuumia meno, meno kuuma, kulegea, sijui kufanyaje, basi wewe weka tangawizi iliyosagwa katika jino linalouma. Kwa hakika tatizo hilo litakuwa limekwisha kabisa. Lakini ukiwa na tatizo la fizi zinazotoa damu, usaha, kunuka na mambo mengine mengi, basi baada ya kupiga mswaki tafuna tangawizi, tatizo hilo litakuwa linakwisha kabisa. Mdomo unaotoa harufu mbaya. Kuna mwingine ana uwezo wa kupiga mswaki mara kwa mara, lakini bado kinywa chake kikawa kinatoa harufu kali na harufu yenye kumkera mtu. Basi chukua tangawizi iliyopondwa, weka katika maji ya moto. Baada ya hapo maji hayo ya uvuguvugu sukutua mdomoni kwako. Utafanya hivyo kutwa mara mbili, mara tatu, ama kila baada ya saa fulani, ili tu uweze kupona kwa wakati. Tatizo lako litakuwa limekwisha kabisa. Ila ukiwa na tiba ama unataka kutibu tatizo la kifua na mafua, basi chukua chai nusu kikombe, weka tangawizi ya unga, karafuu pamoja na mdarasini, kunywa, utapona kabisa. Lakini ukiwa na kile kifua kikavu, mfano na mafua yenye kubana, mafua ya shuki, pua zinabana, sauti inabadilika, inakuwa kama ya kike, wa kiume inakuwa kama wa kisura, sauti ya kiume hivyo. Lakini wewe mwanafunzi wangu, basi unachohitajika, chukua tangawizi, ikatekate vipande, tia katika maji safi ya lita 1, chukua na karafuu, tia katika maji hayo, na baada ya hapo kama ukiweza kupata na alimiti, basi unaweza kutia alimiti kidogo, na baada ya hapo maji hayo ukayaacha kwa muda wa nusu saa na ukaendelea kunywa maji hayo kila baada ya muda fulani, basi utakuta chafya zinaondoka, mafua yanaondoka, kifua kinaacha kuuma na mambo mengi sana inasaidia, hata kichwa kuuma sana, hii inapona kabisa. Lakini tangawizi pia inatibu mikunjo katika uso, yani weakness. Weka tangawizi katika asali, pakaa, mikunjo yako itaondoka. Pia vile vile kwa mtu mwenye sura yenye mafuta, basi waweza kufanya scrub hii na mafuta katika uso, chunusi na mambo mengi yatakata kabisa. Ukiwa na tatizo la pumu, kama wewe ni mgonjwa ambaye una tatizo la pumu, ama ndugu yako, mwanao, mtoto wako, familia yako ina tatizo hili, jirani yako, basi chukua tangawizi iliyosagwa. Baada ya hapo chukua na mafuta ya mnyonyo, changanya pamoja, pakaa kifuani kwako. Ina maana ukiwa unapakaza kifuani kwako huku unafanya ile scrub, yani kama massage fulani, basi tatizo hilo litaondoka kabisa. Lakini kama wewe ni mgonjwa wa kukojoa damu, una tatizo la kukojoa damu, basi chukua tangawizi ya unga, changanya na maziwa, kunywa, tatizo hilo litaondoka kabisa. Hata kama ulikuwa na tatizo haupati haja ndogo, yaani mkojo hautoki, basi tiba hii itakusaidia zaidi ya kutibu tatizo lako. Lakini kuharisha ama kuharisha damu, ukiwa unaharisha marendarenda, unaharisha vyovyote vile, ama unapata choo kigumu na mambo mengi sana, basi chemsha tangawizi katika maji, kunywa, na kuharisha kutakata na maradhi ya choo kitakaa sawa kabisa. Nafahamu ugonjwa mkubwa unaotusumbua kwa sasa ni ugonjwa wa moyo. Watoto tunaumwa ugonjwa wa moyo, wakubwa wanaumwa ugonjwa wa moyo, wazee wanaumwa ugonjwa wa moyo. Basi pendelea kunywa maji ya moto yaliyowekwa tangawizi kutwa mara mbili ama mara tatu, kwa utapata majibu ya haraka kwa utaratibu huu kadri siku zitakavyo kwenda. Mwenyezi Mungu atulinde sana mwanafunzi, nimekupa faida kubwa, lakini tutakuja kuangalia miujiza ya iriki na maradhi yake yanayoweza kutibu. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, na kuomba usubscribe, usisahau mimi napatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Napatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge, na imani hakuna mtu asiyepafahamu, maana mara nyingi sana naeleza. Lakini pia usisahau mwanafunzi wangu, hapo Buza kwa Mama Kibonge ndio kituo cha kushuka na basi. Sisi tunapatikana hapa njia panda ya Kitunda. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, njoo mpaka hapa njia panda ya Kitunda round about, na ukifika hapo utauliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Usisahau pia mwanafunzi wangu kwamba nina duka Kenya, Mombasa.
Hapo ukifika Mombasa Shanzu wanapaita, basi hapo nina duka na wasiliana na wakala wangu aliyokuwepo huko Kenya kwa namba za simu 0711 69 44 74. Kwa hiyo Kenya tutaanzia na +254 7 11 69 44 70. Hapo ndio dukani kwangu Shanzu Mombasa. Kwa hiyo wewe utafika hapo na utaweza kupata huduma zote kabisa. Wasiliana na wakala wangu dukani kwangu Dodoma Ihumwa kwa namba za simu 0620 16 40 51. Wasiliana naye muda wote, duka linafunguliwa kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Sina mengi sana ya ziada. Wasiliana na sekretari wangu aliyoko Dar es Salaam kwa namba za simu 0718 94 66 68. Lakini pia wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Pia vilevile ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi taufik wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.